Naitwa Luiza Nyoni Mbutu, mwenyekiti Chama cha Muziki wa Dansi Tanzania. Siku ya leo hapa Nefaland Hotel tuliweza kukutana pamoja na wanamuziki pamoja lakini na ndugu zetu wamiliki wa baa na kumbi za starehe wanaitwa UBAKUTA kwa kifupi, kwa ajili ya kuzungumzia hili swala zima la NEMC. Kama ambavyo Watanzania na ndugu wadau waathirika wakuu wa hili sakata la NEMC, hasa tulikuwa ni sisi wanamuziki, lakini pamoja na ndugu zetu wamiliki wa baa. Lakini kwa pamoja tuliweza kukaa kwenye meza moja na ndugu zetu wa NEMC na tukafikia mahali pazuri sana. Tukakubaliana ya kwamba yale ambayo wao walikuwa wakiyafanya, wanasema kwamba walikuwa wanasimamia sheria, lakini na sisi pia kama wanamuziki au wamiliki wa kumbi wote hatukuwahi kujua kama sisi na NEMC tunakuwa connected vipi. Sisi tunajua kwamba sisi tuko chini ya wizara zetu husika, ambazo wenzetu wako chini ya wizara ya biashara, lakini sisi tuko wizara ya utamaduni. NEMC wanaingiaje kwetu tulikuwa hatujui. Kwa hiyo tukajikuta kwamba mwisho wa siku na wao wakakubali kwamba cha kwanza ilikuwa inatakiwa itolewe elimu husika kuhusiana na swala zima la mitetemo pamoja na sauti. Na tumefikia mahali pazuri, tumekubaliana kwa sababu tumeangalia sheria waliokuwa wamezitumia wao. Zile sheria kiukweli zina mapungufu, zilitungwa kwa wakati huo, lakini kwa sasa miaka imekwenda, ziko outdated. Kwa hiyo tumekubaliana ya kwamba tuendelee kufanya kazi kama kawaida. Ile shock iliyokuwepo kati ya wamiliki wa baa ilifikia mahali walifikia kwamba wengine hawachukui tena bendi kuweza kupiga kwenye baa zao, lakini pia wengine walikuwa wakifanya kazi saa nyingine NEMC wanakwenda na kuwapigisha faini au kufungia zile baa. Kwa hiyo hayo yote sasa hivi hayatakuwepo, isipokuwa sote tutafanya kazi kwa kufuata sheria, tukiweza kuharmony vizuri ili kusudi kwamba yale maboresho ya sheria na kanuni yaweze kufanyika, lakini na sisi tutakuwa tukifanya kazi tukifuata sheria zilizopo. Asante.
Kwa jina naitwa Juma Mbizo, katibu mkuu wa UBAKUTA, Umoja wa Wenye Baa na Kumbi za Starehe. Hapa leo sisi tulikuwa tumealikwa na wenzetu wa Chama cha Muziki Tanzania, kwa sababu wao na sisi ni kama sindano na uzi. Sindano haiwezi kushona bila uzi. Kwa hiyo sisi tunategemeana, kadhia yao ndo kadhia yetu. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza kuleta mrejesho wa zile hatua ambazo tumezipitia na kadhia tuliyopata kwenye siku mbili tatu zilizopita huko nyuma. Lakini cha muhimu zaidi ninachotaka kusema ni kwamba sisi bado serikali kwa sababu ni sikivu, waendelee kutusikiliza, waendelee kutupa elimu, lakini pia wakati wanapokuja kutufanyia ukaguzi wasilete polisi na bunduki ndani ya ukumbi. Kwanza ni hatari. Hatari, bunduki haina uhakika. Bunduki ukiingia nayo wakati mwingine inaweza ikaja ikafyatuka. Kwa hiyo unatoa taharuki kwa watu ambao wengine hawajaiona. Wengine wanaona bunduki kwenye sinema, kwenye video, lakini bunduki ni mbaya. Kwa hiyo sasa hayo serikali tunaomba waichukulie. Sisi tuna address, bendi zina address, kumbi zina address. Tunaweza tukaandikiwa hata kwa barua tukaenda tukaitikia wito, badala ya kuja kusakwa sisi kama majambazi. Hayo ndio mawazo yangu.